Kituo cha afya ambacho ujenzi wake unatarajia kuanza mapema katika kijiji cha Iwungilo kinaelezwa kwenda kuondoa adha ambayo wanakutana nayo wananchi wa kata hiyo kwa muda mrefu, ikiwa mpaka sasa huduma za afya zinapatikana katika zahanati zilizopo katika vijiji hivyo.
Baada ya kuwasiliana na mhandisi wa ujenzi atafika hapa siku ya Jumamosi. Sawa na Iwungilo? Siku gani? Ya Jumamosi. Na mimi mwenyewe nitafika pamoja na yeye. Tutakwenda pale katika eneo letu aweze kulikagua, akabidhi ramani na atoe maelekezo tuweze kuanza ujenzi. Sisi tumechangia 1,750,000. Hiyo inatosha kwa sisi wananchi sote? Inatosha? Haitoshi. Kwa hiyo tusipende kulalamika kwamba kuna mkwamo katika uchangiaji, lakini sisi wana Iwungilo ni namba moja kwa kutochangia. Tumeshazungumza na wanaigoma na nimetoa wiki moja pale Igoma, wananchi wote lazima wachangie na tumekubaliana.
Awali mtendaji wa kata ya Iwungilo Gilmanus Ndumbaro akizungumza na wananchi wa kijiji cha Igoma na kijiji cha Iwungilo amesema kuwa bado mwamko ni mdogo kwa wananchi kutoa michango ya ujenzi huo.
Hicho kituo cha afya sio cha kijiji kimoja, ni cha vijiji vyote vinne, kwamba kijiji cha Igoma mpaka saizi kimechanga 550,000, kijiji cha Iwungilo kimechanga 1,755,000, kijiji cha Uliwa kina 1,500,000, kijiji cha Ngalanga kina 1,500,000.
Je, ni kwa nini kumekuwa na kusuasua kwa wananchi kutoa michango ya ujenzi wa kituo cha afya katika vijiji vya kata hiyo? Joseph Myamba ni mwenyekiti wa kijiji cha Iwungilo na hapa anaeleza.
Kijiji kina moli, wananchi wana moyo wa kuweza kuona ujenzi wa kituo cha afya unaanza mara moja. Changamoto zinazowapelekea kuvunjika kwa moyo kuona utekelezaji kama haupo, pale wanapoona wataalamu wanashindwa kufika kutoa ushauri wao na pia kuleta taratibu zinazotokea zifanye ujenzi.
Baadhi ya wananchi wa kata ya Iwungilo akiwemo Neema Selino amesema kituo hicho kikikamilika kitakuwa msaada mkubwa kwa wananchi wa kata hiyo, kwani kwa sasa hutembea umbali mrefu usiopungua kilomita 12 mpaka kilomita 45 kufuata huduma za afya ambazo ni rufaa kutoka zahanati.
Wito wangu kwa wananchi wote wa kata ya Iwungilo, tujitahidi kuchangia michango ile tutakayokuwa tumeelekezwa na viongozi wetu.
Wanawake tulikuwa tunapata shida sana, tunatembea kilomita 50 kwenda kupata huduma za afya, hasa wamama wajawazito. Kwa hiyo imetokea athari kubwa hata wamama kujifungulia njiani.
Kituo kipo Uwemba kilomita zaidi ya 12. Baada yake tutapata matibabu hapa hapa.
Tumeshapeleka kuna mchanga pale kwa maendeleo, tumeleta mchanga, kuna mawe tumejitolea, tumetoa yapo pale site, hata ukienda site yapo. Yani wananchi wana moyo, wanataka kituo kiwepo.